Gani mpenzi mtazamaji wa Kamili Don TV popote pale ulipo, hapana shaka mzima kabisa mpenzi mtazamaji. Ni siku hii ya leo ambapo tunakutana tena katika kipindi cha Pekua Pekua, na siku hii ya leo niko mtaani. Kuna vijana ambao nataka kuongea nao siku hii ya leo. Vijana kumbuka ni taifa la kesho, lakini tunataka kujua kwamba hawa vijana wanafanya kazi gani kwa ajili ya kuweza kujikimu kimaisha. Nimekutana na dada hapa. Dada, habari yako dada?
Salama, naitwa Nanje Meshak,
Unaitwa nani? Nanje, unakaa wapi?
nakaa mtaa Kisanjuni,
Nanje, unajishughulisha na nini hapa?
nauza, nafanya ujasiriamali, nauza juisi na chakula.
Wani? Juisi zako huwa ni za kutembeza au uko sehemu special watu wanakuja kununua?
Natembeza, nazunguka mtaa kwa mtaa hivyo, yaani napita uswahilini hadi uswahilini.
Na Uswahilini hadi Uswahilini.
Uswahilini hadi uswahilini.
Na biashara inakwendaje maeneo hayo ambayo ulipo?
Namshukuru Mungu japokuwa ina changamoto wakati wa baridi, lakini wakati wa jua tunapambana, biashara nzuri.
Na wanawake wenzako wa mtaani wanachukuliaje kuhusiana na biashara yako? Kumbuka kuna wanawake wamebweteka sana mtaani na wanaona kwamba hakuna biashara ambayo inawafaa kuwaingizia kipato. Wewe unawaambiaje?
Mimi naambia watoke, kazi zipo mtaani, watoke.
Naam, na wewe hapo umeolewa?
Hapana.
Una mtoto?
Ndio.
Unajikimu vipi mahitaji yako kuhudumia mtoto?
Kutokana na upambanaji wangu napata kiasi changu kidogo, na yeye namkimu mtoto wangu ki school fees kidogo, mavazi kidogo, yani hivyo.
Na mpenzi mtazamaji, niko katika kipindi cha Pekua Pekua na huu ni mtaa kwa mtaa, na nimekutana na dada hapa, amenielezea mengi kuhusiana na ufanyaji kazi wake wa biashara ya juisi. Lakini kuna vitu nataka kujua kutoka kwake, na ni mtaji gani ambao ulikuwa nao mpaka ukaweza kufanya biashara yako ya juisi? Ulianza na mtaji kiasi gani?
Mtaji ni mdogo, sio mtaji mkubwa, ni mtaji mdogo. Kwa hiyo siwezi kusema ni kiasi bei gani, lakini ukishapiga hesabu tu kwamba unatakiwa uwe na matunda fulani hivyo, ukishapata matunda parachichi, embe, passion, ukapata na sukari, huo na, lakini huwezi kusema na nilianza labda na shilingi 10,000, hapana. Umeona? Kwa hiyo ni mtaji tu kidogo, sio mtaji mkubwa sana. Mtaji tu kidogo, na ukishakuwa na vifaa, kwa hiyo nimetumia tu mtaji mdogo sana.
Aha, na katika biashara yako hakuna usumbufu unaopata wowote ule katika uuzaji wako wa juisi?
Usumbufu upo kwa sababu tunauza uswahilini. Usumbufu upo kwa sababu unauzia vijana, kwa hiyo lazima mambo ya hapa na pale, purukushani kibao nini, huyu amekulipa, huyu hajakulipa, yani amekulipa kwa wakati, huyu hajakulipa kwa wakati, vitu kama hivyo. Lakini shida nyingine labda tuseme ndio hivyo, msimu wa baridi unapumzika, unasubiria tena msimu wa joto, hivyo maisha yanaendelea.
Na katika biashara yako hiyo ya juisi, una msaidizi yoyote unaifanya wewe kama wewe?
Ya, nafanya mimi kama mimi kwa sababu sio kazi ngumu wala sio kitu ambacho kinataka muda mwingi sana. Kwa hiyo ukishaandaa matunda yako, umekaa chini umesaga, kesho unaingia kazini, unafanya shughuli zako, unakuja tena usafishe vyombo vyako. Kwani ni shughuli tu inataka kamuda fulani. Kwa hiyo nipo mwenyewe. Kwa hiyo kama na mtu atahitaji kuja tuungane, anaruhusiwa kwa sababu mitaa bado ni mingi, alafu haina watu.
Na mtazamaji, nataka ufahamu kwamba wanawake wanaweza. Mwanamke ukimwezesha anaweza. Na dada yangu Nanje ameniambia kwamba ameweza kuweka mtaji wake kiasi fulani.
Yeah.
Nadhani umepata dondoo kwamba jinsi gani unaweza kuanzisha biashara yako. Biashara yote ile, mpenzi mtazamaji, hasa mtoto wa kike, kijana wa kike, usiogope. Mazingira yote yanaweza kuruhusu kufanya kazi. Kama dada yangu amejitahidi kutokana na usumbufu anaopata, lakini ameweza, amepambana mpaka hii leo yuko katika biashara yake. Lakini ningependa kujua kitu kimoja kutoka kwake. Nanje, maeneo biashara nyingi huwaga kuna muda wake. Biashara yako ilikuwaga unaanzaga muda gani unamaliza muda gani?
Biashara yangu kama ya juisi nilikuwa natoka nyumbani saa 7. Kwa hiyo mpaka nakuja namaliza, mpaka nimekusanya vyombo vyangu Sababu nilikuwa natumia hizi glasi, sio zile za take away.
Na
Yaani glasi ambazo natakiwa niwapimie kwenye glasi, alafu nirudi tena nichukue vyombo kwa ajili ya kwenda kusafisha, kisha tena niingie kazini. Kwa hiyo naanza naingia saa 7. Nikiingia saa 7 nitawazungushia kazi, nitarudi nitafuata hela na vyombo hivyo. Kwa hiyo unajikuta kama unaweza ukaingia saa 7 utoke saa 10 hivyo. Nategemea na siku kazi inavyoenda. Utoke saa 11, yani kitu kama hivyo.
Na ikiwa ametokea mtu kama mdhamini fulani anataka kukusaidia wewe, utapenda kusaidia nini hasa?
Kwa sababu kazi haihitaji mtaji mkubwa. Na nikisema nahitaji mdhamini, yani naweza nikasema nahitaji tu yani watu, yani ushirikiano wa watu. Sijui umenielewa. Lakini kwa sababu kusema udhamini, kwa sababu kazi sio kubwa ya kusema nataka hela nyingi sana hivyo. Kwa hiyo ni wewe utakapoanza na ule mtaji wako, ukausimamia mtaji wako, hautohitaji tena kupata mtu mwingine nyuma wa kukusevu, labda chukua bwana ili swala liko hivi, chukua friji au chukua nikuwekee frame nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda nikisema nitahitaji mdhamini ni hapo baadaye, ili nipate kitu kama nipate frame iwe na matunda, umeona, iwe na natengeneza juisi yangu hapo, vitu kama hivyo.
Na mpenzi mtazamaji, ni Nanje hapo anasema kwamba mtu yote mdhamini ukiweza kutokea kumsaidia unaweza, na ukitaka kumsaidia hembu wasiliana nasi. Namba ya simu unaweza ukatoa mtu ambaye anaweza kusaidia.
Namba ya simu ni 07 47 07 36 63.
Na mpenzi mtazamaji, nilikuwa na Nanje, lakini hebu swali la mwisho ambalo nataka nimalize naye dada huyu, unazungumziaje vijana ambao wako mtaani wanavuta bangi? Vijana wanaovuta bangi mtaani, wanaume kwa wanawake ambao hawafanyi kazi, wameshinda vijiweni, baadaye wanasubiri kula kwa wazazi, wanasubiri kuiba kuku za watu, kuiba, kuvunja maduka ya watu. Unawazungumziaje hao na unawashauri nini?
Ushauri wangu tufanye kazi. Kuiba kuna mwisho. Za mwizi zimesemekana ni 40. Sio, umenielewa? Kwa hiyo na kuvuta bangi, sijui kutumia kitu gani, navyo vina mwisho. Kuna kitu kinaenda kinafika wakati kina mwisho. Kwa hiyo tuachane na hivyo vitu, tuvipumzishe, tuingie huku tufanye kazi, tusogeze maisha mengine ili tujikimu hata na sisi na vitu vidogo vidogo. Kama mimi nikiuza juisi, hela ninayopata kwenye juisi inanisaidia mimi, najilisha, najivalisha, na msevu mtoto wangu kiasi kidogo, yani vitu kama hivyo. Sitegemei mtu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tutoke tufanye kazi. Hilo ndo la msingi. Utapata shilingi 2000 ni ya kwako. Lakini utapata shilingi 2000 umeiba mahali sio ya kwako, lazima itakutesa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tutoke tufanye kazi. Hela kidogo ndio hiyo hiyo inazaa hela kubwa.
Asante sana Nanje kwa kuweza kushiriki nami katika kipindi hiki cha Pekua Pekua Mtaa kwa Mtaa.
Na asante, karibuni tena.
Na
Nawapenda, tembeleeni na watu wengine, mwasikilize na watu wengine, maisha yaendelee.
usijali, ndo kazi yetu Kamili Don TV.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kamili Don TV popote pale ulipo, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Happiness Msangi katika kipindi hiki cha Pekua Pekua. Leo tulikuwa mtaa kwa mtaa na tumekutana na dada Nanje. Mtazamaji, sina la ziada katika kipindi hiki cha Pekua Pekua. Ninaitwa Happiness Msangi. Asante kwa niaba ya kameramani wangu Edwin Msuya. Nawatakia wote kazi njema na wakati.